Mtazamaji, leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Tumekuja kuripoti taarifa katika maeneo ya Olasiti jijini Arusha kuhusiana na kifo cha mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Jessica Lamai mwenye umri wa miaka 34, mama wa watoto 6. Mwanamke huyu alifariki siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu na taratibu mbalimbali za mazishi zikaendelea kufanyika. Lakini leo ndio alikuwa anapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Mwanamke huyo Jessica kwao ni huko Laroi, lakini aliolewa Olasiti kwenye boma linalojulikana kwa Mrefu. Siku zake zilifika akafariki dunia, lakini kwa utaratibu ndugu huwa wanafahamishwa juu ya kifo cha ndugu yao upande zote mbili ili waweze kushirikiana kwa ajili ya kuzika. Lakini imekuwa ni tofauti kidogo, ndugu upande wa mwanamke walivyotoka Laroi kufika katika boma la kwa Mrefu ambako ndiko kulikuwa na msiba huo, wakakuta tayari taratibu mbalimbali zimefanyika majira kama ya saa 5 kuelekea saa 6 na mwili unapelekwa makaburini. Na ndugu wakahoji kulikoni hawajapewa nafasi ya kuaga mwili wa ndugu yao, hasa mama yake ambaye alishindwa hata kuzungumza. Mvutano hapa na pale ukajitokeza, lakini ndugu upande wa mwanamke ikabidi waondoke kwa hasira. Hawakushiriki kitu chochote, kula hata kushiriki maji. Lakini tumepata fursa ya kuzungumza na ndugu upande wa mwanamke wakieleza kwamba kitendo hiki kimewasikitisha kwa sababu hawajapewa nafasi ya kumuaga mtoto wao.
Tulivyoona ameshaenda makaburini, tulikuta amesha ndio anatoka makaburini, si tukatoka nje tukawa tumekaa barabarani, ndio tukaamua kuchukua jukumu la kurudi nyumbani. Walituletea maji, tukawaambia si hatunywi maji kwa sababu hatujui kwamba nimemzika mtoto wetu au ni mwingine. Hawakuwa hata na jibu kamili la kutuambia. Lakini si wangemsubiri tu mzazi wao hata mmoja, hata ndugu mmoja aje aone kwenye familia, aje wahakikishe kwamba yeye ni kweli ndugu yetu amefariki na ni yeye ndiye anazikwa. Tumeshukia tu, ndio maana tukasusa tukaja nyumbani. Lakini alikuwa mjamzito, wakasema amepelekwa hospitalini, wakati wa kujifungua ndiye akafariki. Ndio hatukujua ni kwa sababu gani wamezika kimya kimya kabla ndugu hawajafika.
Tulikuwa tuko Singida, tulikuwa tunafanya mkakati wa Singida kufanya kama kazi. Tukasikia msiba imetokezea huku nyumbani, dada yetu, mama yangu mdogo, alifariki kwa njia ya uzazi. Tukasikia ni leo ndio anazikwa siku ya Ijumaa. Tukaja muda mpaka saa 4 tumefika. Kufika kwetu nyumbani, kufika kwetu bomani, wameshamzika dada yetu bila kujua ni yeye au sio yeye. Wandugu jamaa na marafiki pale walipo wa bomani wanasema tumeshamzika, si mmechelewa. Sisi tukatikisika sana. Ndio tukatoka bomani hapo tukaja huku, tukaumia sana sisi kama ndugu zetu. Maana hatujamjua kwamba ni yeye, maana hata tumerizika. Tumesitizika kama sisi wa ndugu zake kabisa yani. Tuko wote hapa. Tuko wote hapa. Tulikuwa 4. Sijajua kwa nini wamefanya hivyo. Hamna hata mmoja wa kwetu kule kama kaka au dada yake au mama yake. Mama yake hata sisi ndio tunamchukia kabisa, maana mama yake huku kutomuona. Wamemzika kama nguruwe.
Jina langu naitwa Stella Isaya. Nimetokea kijiji cha Laroi. Kwa kifupi, siku ya Jumatatu muda wa saa 2 tuliletewa taarifa ya msiba kwamba mtoto wetu amefariki. Amefariki na nini? Alikuwa anakwenda kujifungua, amefikishwa hospitali, wakampima. Baada ya kumpima wakasema kiumbe kilichoko tumboni kimefariki. Wakafanya jitihada za kumtolea, wakamtundikia maji wanavyodai, na alikuwa ameishiwa damu. Kiumbe kile kikafanikiwa kutoka. Wakakichukua, wakasema damu imeisha na maji yameisha. Wakasema ahamishwe hospitali, apelekwe hospitali kwa matibabu zaidi. Walivyompakia kwenye gari wakasema amefarikia njiani. Ndivyo tulivyoletewa msiba, tukaupokea. Baada ya hapo, ndugu kakake mkubwa alikuja siku ya Jumanne kwenda kutoa pole. Alivyofika pale walimpokea na amerudi kuturudishia taarifa kwamba anazikwa Ijumaa, yani tarehe 5 ambayo ni leo. Sasa na sisi tuko mbali, hatuko karibu, manake ni huku chini Oljoro JKT.
Katika maandalizi ya kutafuta usafiri ili tuje wote kwa pamoja, tukawa tumechelewa. Tumekuja, tumetoka pale nyumbani saa 5. Tulivyotoka saa 5 pale nyumbani kuja huku hatujapewa taarifa aina yoyote kwamba mwili unazikwa saa ngapi. Sio jua desturi, labda saa 6 ibada ndo inaanza. Lakini matokeo yake tulivyofika getini tu ile tunashuka na mama mzazi, jeneza linanyanyuliwa napelekwa makaburini bila kujua mama mzazi kamuona mwanae. Ndugu wa marehemu wote wa kike na wa kiume, yani kama dada, kaka, mjomba, shangazi, wamemuona mwanao? Hawajamuona. Kwa hiyo imepelekwa makaburini. Tunafika pale wanaanza kutaja mashada. Kweli ndugu, tulisikitika sana. Hatukuweka hata shada moja. Tulikasirika sana. Hata chakula hatukula. Yaani pale tulivyofika, tumefika saa 6:09. Mwili ndio unaingizwa kaburini. Kuanzia saa 6 ibada inaanza. Saa 7, saa 8 tunazika. Lakini pale saa 6 mwili unadumbukizwa kaburini. Hatujui mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatujapewa jibu la aina yoyote. Tulivyouliza wamesema tumesahau. Wamesahau kwamba kuna wazazi. Hatuna mgogoro wa aina yoyote na wakwe zetu. Tuko safi kabisa, lakini tunashangaa kwa nini wamezika kabla familia ya upande wa mwanamke hawajafika. Ni wakwe zetu. Aliyefariki ni mtoto wetu. Tumesusa kwa sababu hatukuona mwili wa mwanetu. Kula hata maji ya kunywa hatukunywa. Tumetoka tu kule kaburini, tulivyoona huko makaburini si tukatoka tukaja getini. Kaenda tukafuata magari yetu tukaenda kupanda kwenye magari. Watoto 6, aliyekufa naye wa 7 na ni mtoto wa 91. Wametuona sisi labda ni maskini, wakasema hawa hawafai hata kuja kuona huu mwili.
Naitwa Grace Liza. Kilichotokea ni kwamba tuliamka asubuhi, tulikuwa na msiba wa mdogo wetu Olasiti. Tulitoa taarifa juzi kati ile kwamba ameenda ameumwa ghafla, amefariki. Mazishi kaandaliwa ni Ijumaa. Wakaka wadogo zangu wa kiume walienda kama siku mbili kuangalia utaratibu wa mazishi. Tukaambiwa wanazika leo Ijumaa. Tukatoka na magari yetu kwenye saa 4. Tumefika kwenye geti la hilo boma kwenye saa 5:30 au saa 6 kasoro. Tunaingia hivi tunakuta ndio wamenyanyua mwili kupeleka kama kaburini. Tumefika pale yani hawajachukua hata muda wowote, hata ile kuaga hatujaaga, hatujui kama yeye ama sio yeye. Hawakutaka kujua wako wapi, mama mzazi au kaka zake au nani. Wakazika. Mashada ya maua walianza kuka wenyewe, mwisho kabisa ndio wakaenda kusema kama ndugu wawili, baada ya kuambiwa na watu. Sasa walipomaliza sisi tukatoka zetu, tukatoka moja kwa moja, maana hatukuweza kuongea chochote pale makaburini. Tulivyotoka tukaamua, tukapata na uchungu mkubwa sana, tukasema kwa nini wamemzika vile? Watu pembeni wakawa wanasema ni kanisa. Tukawaambia je, kuna kanisa ambayo limemzaa mtoto? Utamzikaje mtoto wa mtu? Kama kanisa gani hilo linazika mtoto wa mtu wakati alijamzaa? Sawa. Basi tukaendelea kushikwa na butwa pale kuanzia ile saa 6 mpaka saa 8 kasoro, tuko humo hapo hapo. Hakuna hata mkwe aliyofika pale kufanyaje, kuuliza jamani ni nini. Watu tu majirani wakawa nao wanaongea, watu wakawa wanaongea. Wengine baadaye wakasema tu wasameheni, wakasema hiyo ni kitu haiwezekani. Ingewezekana sasa hivi tukapiga simu wangefukuliwa, maana hatujui kama ni yeye kweli kazikwa ama sio yeye. Na hapa tunavyoelekea nyumbani hatujui kama kazikwa yeye ama sio yeye. Kwa hiyo ndio kitu kilichotokea kule kwa kweli. Kitu cha kusikitisha sana. Hatujaweza kula chakula chochote, hata maji walituletea kule lakini tulishindwa. Sio kwamba tumesusa. Sasa tutakunywa maji au tunakula nini? Na sisi tukufuata chakula, hatukufuata maji. Tulifuata kumzika ndugu yetu. Hiyo ndio imetuma sana, kwa sababu hata kama basi wanadai kwamba taratibu za kanisa. Lakini sasa kama mamake alifika kabisa, tunamuona kabisa, watu wakasema mamake huyu hapa, lakini hawakuweza, wanasema haikuwezekana kumwaga. Ni jambo ambalo limetuumiza kwa kweli. Kwa hiyo imetutia mashaka kwamba je, ni kweli kafa yeye au je ni nini? Zaidi ya mia haisi kama 4 na mapikipiki yapo pia, kwamba watu wawe na utu, waache dharau, kwa sababu hiyo ni dharau. Jua huyu ni mtoto wa mtu na mtu ana uchungu na mtu wake. Hata kama amekufa bado anapendwa na mtu wake. Sawa? Na ujue kabisa kwamba mtu akifa, ukishamwaga ile uchungu unapungua. Lakini sasa bado hapa tumerudi na uchungu, tumerudi na wasiwasi, hatujui kweli kafa. Maana hatujamuona. Na machungu bado yako pale pale.
Maana tungemwaga machungu yale angepungua.
Nilifika msibani mnamo saa 7 kasoro hivi. Tufika pale kwa kuta mdogo wangu ameshazikwa. Mimi kuna wadogo tu akienda kaburini, lakini mimi nilichelewa. Nilikuta tayari wameshamaliza mazishi. Tangaza kwa sababu sasa si hatujaona hata mwili huo. Hatujauaga.